Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Yes, Sports Time iko live kutoka visiwani Zanzibar ambako leo mtanange kati ya Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africa katika fainali za Mapinduzi ya Zanzibar zinafanyika rasmi, namaanisha Mapinduzi Cup. Mimi ni maestro ni Steven Lameck Kiwinga Tereza, mwenye kasi zaidi, mzee mwenye madhara, naweza kumwaga mikrosi nikapiga mafataki, lakini pia ni mzee wa kunyunyiza kwa maana ya krosi chonganishi kizubatu beki kajifunga. Nikualike wakati huu kwa ajili ya kuungana nami kwenye Sports Time ili tukaweze kujuzana na kuangazia machache kuhusiana na mchezo kati ya Yanga dhidi ya Simba, mchezo ambao ni fainali za mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo yanafanyika huko visiwani Zanzibar. Hayawi hayawi mwisho ni leo, ambako watu wengi walikuwa wakisubiri fainali hizi zingemkutanisha na nani na nani, baada ya vilabu vingi kushiriki katika michuano hiyo akiwemo Azam FC, Mtibwa ambaye pia alikuwa ni bingwa mtetezi wa michuano hiyo baada ya kulitwaa kombe hilo mbele ya Simba Sports Club katika msimu ambao ulipita. Karibu tukaangazie na kuyazungumzia machache ambayo tunayatazamia na ambayo tumekwisha kuyaona katika vikosi hivyo. Baada ya nusu fainali ya kwanza kati ya Azam dhidi ya Yanga, katika mchezo huo uliomalizika dakika 90 wakitoshana nguvu kwa kufungana goli 1-1, na baadaye Yanga wakasonga mbele fainali kwa kuwatungua Azam kwa mikwaju ya penalti. Lakini nusu fainali ya pili ilikuwa kati ya Simba dhidi ya Namungo. Katika mchezo huo na Simba waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 la Namungo FC. Lakini mwanzo ukawa hapo ambako kila kikosi sasa kikaanza kujiandaa kwa namna gani kitamkabili mwenzake kwa maana ya fainali hiyo, baadhi wakisema wale wachezaji wao muhimu ambao walikuwa hawajajumuishwa katika vikosi hivyo wangeitwa mara moja kwa ajili ya kuungana na wenzao kuhakikisha mchezo huo unakuwa imara na burudani ile ya pira biriani. Lakini pia wazee wa fasta fasta wanamaanisha Yanga kuongeza nguvu ili kuhakikisha kwamba kile kilichotokea katika mchezo wao wa kwanza wa ligi kutoka Tanzania bara, katika mchezo ambao walikutana na kuweza kutoshana nguvu ya kufungana goli 1-1, huku historia wanataka ibadilike, kama ni mmoja kupasuka basi apasuke. Kuna vitu vichache vya kuvitazamia katika mtanange huu wa leo, ikiwa ni fomu ya baadhi ya wachezaji ambao wako katika vikosi hivyo. Moja, na tukianza na Yanga, kuna watu wa kuangaliwa zaidi: TK Master, Tuisila Kisinda, Yacouba Sogne, lakini pia Michael Sarpong. Katikati yupo Tonombe Mukoko ambaye amekuwa na kiwango kizuri kabisa katika mashindano haya, lakini backline atakuwepo Makapu pamoja na Ninja. Lakini kwa upande wa Saido Ntibazonkiza, mchezaji bora wa dirisha wa mwezi Septemba ambako aliweza kuchukua mchezaji bora, naye hatukumuona katika mashindano haya na tunajiuliza, je, katika mchezo wa leo anaweza kawepo? Lakini kwa upande wa Simba kuna watu kadhaa wa kutazamiwa: Miraji Athumani Sheva, Madenge Meddie Kagere, Chris Mugalu, Joash Onyango ambaye ni beki kitasa. Bato itakuwa ni kubwa tunavyoamini. Tuisila Kisinda anataka kufanya kile alichokifanya kwenye ligi baada ya kumpindua Joash Onyango na kusababisha penalty. Leo itajirudia au tayari TK Master amekwisha kusomeka mbele ya macho ya Joash Onyango. Lakini kwa upande wa Simba, kocha ni mpya Suleiman Matola ambaye amechukua mikoba ya Van der Broek, inamaanisha Sven van der Broek ambaye ameachana na klabu hiyo, hivyo mikoba kukabidhiwa kwa Matola ambaye ni caretaker mpaka sasa wa kikosi cha Simba. Katika michezo ambayo wamecheza mitatu mitatu katika kila kundi, Yanga walifanikiwa kufunga magoli 2 na kuweza kuruhusu goli 1. Katika mchezo wa kwanza kabisa waliweza kusuluhu dhidi ya Jamhuri, na mchezo uliofuata waliweza kupata ushindi wa goli 1 kabla ya mchezo uliofuata kutoa sare ya goli 1-1. Lakini kwa upande wa wenzao Simba Sports Club, katika michezo mitatu ambayo wamecheza wameweza kujivunia magoli 7 na kuruhusu magoli 2. Lakini mpaka sasa top scorer wa kikosi cha Simba ni Miraji Athumani Madenge, lakini pia akiwa ni top scorer wa mashindano mpaka sasa akiwa na jumla ya magoli 4. Hakuna ambaye amemkaribia, labda Steven Sey ambaye ana wastani wa magoli 2. Lakini watu wanajaribu kujiuliza, je, wale wachezaji wao muhimu kwa upande wa Simba yupo Clatous Chota Chama, Luis Miquissone, Rad Bwalya ni Miongoni mwa wachezaji ambao mwanzoni hawakujumuishwa. Je, leo wanaweza wakaonekana uwanjani? Kamati ya mashindano imeweza kutanabaisha na kusema kwamba wanaowatambua ni wale majina 20 ambayo yaliorodheshwa mwanzoni, na hawatapenda kuona wale ambao hawakujumuishwa kwenye vikosi hivyo kushirikiana au kujumuika kwa siku ya leo, kwa sababu ni fainali. Waache wale ambao wamepambana kuanzia mwanzo kwenye makundi mpaka sasa fainali. Vikosi ambavyo vinatarajiwa kuonekana hii leo, kwa upande wa Yanga tunaweza tukamuona Faruku Shikaro, lakini Kibwana Shomari, Adeyum Saleh, Makapu, bila kumsahau Ninja atakuwepo, Mukoko Tonombe Ninja, Zawadi Mauya, lakini tunaweza tukamuona pia Tuisila Kisinda, tukamuona Haruna Niyonzima, tukamuona pia Michael Sarpong, na mwisho tukamuona Saido Ntibazonkiza kama kocha atapendezwa kumtumia, au Yacouba Songne kama atakuwa amerudi kwenye utimamu wake. Lakini kwa upande wa Simba golini tunaweza tukamuona si mwingine ni Beno Kakolanya, lakini kwa upande wa mabeki tunaweza tukamuona David Kameta Duchu, lakini tukamuona pia Gadiel Michael au tukamuona Mohamed Zimbwe, Joash Onyango tunaweza tukamuona pia, bila kumsahau Kennedy Juma, tunaweza tukamuona Tadeo Lwanga, tunaweza tukamuona Mzamiru Yassin, tunaweza tukamuona Miraji Athumani Madenge, tunaweza tukamuona Hassan Dilunga, tunaweza tukamuona Mohamed Kagere, Chris Mugalu. Hawa pia tunaweza kuwaona katika mtanange wa hii leo. Hayo ni baadhi ya majina tu ya vikosi ambavyo vinatazamiwa kuchezwa hii leo katika fainali za Mapinduzi Cup huko Zanzibar. Ni hayo tu ambayo tumefanikiwa kuyapata kwa siku ya leo, mengine yatakuja baadaye baada ya mtanange huo wa kukata na shoka ambao unawakutanisha watani wa jadi wa muda mrefu Simba na Yanga. Mchezo utachezwa saa 2:15 usiku katika uwanja wa Amani. Tega sikio na kufuatilia kile kitakachokuwa kinaendelea huko. Mimi ni Maestro Nite Steven Lame, kiwinga mwenye kasi zaidi, mzee wa kumwaga micross, mzee wa kumwaga maji ukizubatu beki kajifunga. Kwa sasa niseme sina la ziada mpaka wakati mwingine, mpaka wakati mwingine.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.